My good people, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are, guys. But guys, swali langu ni akuwa Jeremy, kila mtu mwenye aliona huyo jamaa mwenye alikuwa kwa nduthi, mwenye alikuwa kwa motorbike, huyo jamaa hata kama hakuwa Jeremy alikuwa anakaa copyright Jeremy, sababu ukiangalia amevaa ile kofia Jeremy anaingianga nayo live. Alikuwa amevaa sweta ya Jeremy, kama ni trosa alikuwa amevaa trosa ya Jeremy. Na ukimwangalia kabisa kabisa alikuwa na hata bila nini, hata bila zoom the camera ama nini, alikuwa anakaa Jeremy. Lakini wakati walifika kwa Senior Dave office kukakuwa ni confusion yenye haieleweki. And let me tell you guys, this is a spiritual war. Ile vita Senior Dave anapigana si ati ni vita ya kawaida. It is a spiritual war. Tueleanwe hapo. Na muliona wakati alikuja kusanitize, aliingia sana kwa Chambe, hakuingia sana kwa Jeremy. Hiyo ni ile kitu sasa mi mwenyewe hata mimi inanishtua. Aliinsist sana kwa Chambe wakati alienda kukuta messages za mtu mwenye alikuwa naomba Chambe namba yangu kwa Wangori. Hakuinsist sana kwa Jeremy. Na hata yeye mwenyewe niko sure wakati waliangalia hata wao wenyewe waliona ni Jeremy. Lakini yenye ilifika kwa ofisi kukakuwa wako confused, hawaelewi, hakuonekani nini ama nini. Hiyo ndio ilinishtua. And let me tell you, I'm not coming with a conclusion that alikuwa Jeremy. But what I would like us to understand together, hii vita yenye iko kwa Senior Dave saa hii ya kuleta hii confusion inaletwa na mtu mmoja ambaye ako pale kusafisha jina lake, ambaye ako pale ndio hii kesi ikuje kuonyeshana sio yeye ako na watoto. So wanaweza tumia image ya mtu yoyote ndio ile mzigo iende ikaangukie yule mtu na kukaonekane kuwa wale watu ambao Senior Dave anafanya kazi na wao ndio wanamsaliti. So ujue hapa inaweza tumika image ya mtu yoyote. Inaweza tumika image ya mtu yoyote na kukua yule mtu ndiye ataenda kuchukua yule Karona motorbike na ampeleke in the image of mtu mmoja wa ofisi ya Senior Dave. Na tutakuja kushangaa kuwa hata kumbe hakukuwa na msaliti. Hii kitu yote ikuwe inaletwa na yule mtu, lakini juu wameshikana na mganga, kuna power zingine ambazo zinatumika kujaribu kuwa confuse, kujaribu kuwatenganisha, kujaribu kuleta chuki katikati ya Senior Dave na wafanyikazi wake. So hii vita inataka sana izuilie na ifunike hii mambo ya watoto. Watoto wa Tom ndio wako na shida. Shida hata sio Senior Dave. Shida si the group, shida si the team. Shida sasa ni yule mwenye anasaidiwa. Hawa watoto ndio wanapiganiwa, ndio wakuje kusahaulika, ndio hata Senior Dave akuje kusahau story yao, kwanza afocus na wenye wanamsaliti. That is what I can see. Na hapa Senior Dave asipokuwa makini, hao watu wote wanaweza toka kwa ofisi na wamuache peke yake. This is not my first time to say that. If you can remember, Goko Wangoli alisema anataka amalize Senior Dave. Hiyo gari yake anaringa nayo aipeane. Huyo bibi yake mzuri anaringa na yeye amchukue na Senior Dave aachwe yameisha. The same case, if you can remember to this partner of this mganga, na yeye alikuwa amesema anataka alale na bibi ya Tom na alale na bibi ya Freddy. So kitu ya kwanza wanataka kuingililia hawa watu ndio hii kitu ikuje kuisha kabisa. Kama ni Senior Dave wamumalize. Na Senior Dave kama ni kumalizika ama kama ni kukaliwa na hizi kesi atakaliwa kwa nini? Senior Dave sometimes anapuuza.
Anapuuza vyenye mafans wanamwambia. And let me tell you, mafans huwa wanaona mbali kuliko yule mwenye ako hapo ana handle the case. Wakati Senior Dave amekaa pale ana handle hii case na hawa watu, yeye anaonanga tu hao watu. Haonangi the mentality yenye iko kwa wale watu. Au haonangi ile mpango iko katikati ya hao watu. Ye anaonanga tu na ana focus tu na the specific person without knowing there are some imaginations zenye anafaa kuona at there is something coming through this. Ye anaonanga tu hapo, anaona tu chenye anafaa kusanitize, anaona tu chenye anafaa kuhandle, lakini aonangi chenye kinaendelea ama chenye kinakuja. If we can remember, kwa Riaga kuna huyu dem mwenye alikuwa amekuja akijiita, sikumbuki ni Caroline ama ni nani, alikuwa anatumia mwili wa Natasha na alikuja in form of Natasha, lakini hakuwa Natasha. So the same case, sababu Anita Dave anasema wakati Senior Dave walienda kushoot walikuwa na Jeremy. Then what happened again, wakaenda kukuta Jeremy huko. Let us not rush to judge. Isikuwe kuwa ni image ya Jeremy ama image ya mtu mmoja wa Senior Dave ilikuwa inatumika. Isikuwe zile nguo zenye alikuwa amevaa ni vifuba macho, kila mtu alikuwa amefubwa macho, ndio watu waone umbaya wa wale watu ambao wanafanya kazi na Senior Dave. And so because we know all these guys, we are not going to rush to judge. Let us wait and watch. Na kama kitambo huyu mganga alikuja kusema nilikuwa nimetumwa nifanye hivi na hivi na hivi. If you can remember, alisema kuwa Frederick hakuna kitu chenye alikuwa amefanya, lakini ni venye alitumwa aeke zile vifuba macho kwa mafans ndio na waweke kwa Freddy, ndio chochote Freddy anaambiwa kuhusu hii pesa akubali, na mafans na wao waone ni ukweli awachukie. So ni the spirit ilikuwa ina work. Ni the spirit ilikuwa ina work. The same case is going to be applied sahi kwa hii kesi yenye Senior Dave ana handle sahi. That is what is going to happen, and it has already started happening. That is what we should understand, guys. Tueleane tu hivyo. We are not going to judge, sababu even mwenye kamera hakuweza kuzoom. Sisi tukiangalia tuliona Jeremy. Hata kule kuruka, mkienda kuangalia venye ameruka pale kwa barabara, mkienda kuangalia the reactions zote ni za Jeremy. Lakini wakati imefika kwa ofisi kumekuwa ni confusion, haieleweki. So hatujui was that person using the image of Jeremy ama alikuwa Jeremy mwenyewe. Hapo hakuna mtu mwenye anajua. But we are rebuking the spirit of confusion, ndio watu wasikuje wakakuwa confused, mambo ikafanyika mabaya when people are in confusion box. That is what we should understand and we start praying for. And Senior Dave, you have to be monitoring your workers. Hata kama ni kutoka unatoka unaenda field, just know that mtu huyu na huyu na huyu waliattend kwa ofisi, walisign, wameingia kwa ofisi na nimewaacha kila mtu ako located in a specific part of job or part of business. Si ati mfanyikazi ako hadayu lakini anatoka anytime anaenda, hata we hujui halitoka ama hakutoka, halienda wapi, you don't know. So you should have somewhere where you are writing that mtu akiingia kwa ofisi amesign kuwa ameingia kwa ofisi, na akitoka kwa ofisi amesign Kuwa ametoka kwa ofisi, ametoka mikononi mwangu, so that some questions you will be able to answer. Because like now, the Frederick DCI was asking you, at what time was Jeremy in the office? You don't know. At what time do your people attend the office and at what time do they leave the office? You are confused. You said that my office I cannot, and you kept quiet. Mm? So you should have that arrangement of your workers. Mm. You should have the arrangement of how they are attending the office. Usiufanye na wao kazi tu kama kawaida, kama mtu mwenye anjielewi. Anything can happen and you will be answerable for that. Mm. Kumbuka the other time kitu ilifanyika tu hapo through hizo tu spiritual war, kimsungumkuti tu ukakuta Frederick amekugeuka na ameanza kukuchapa. So be very much careful. Be very much careful and learn kusikiza mafans. Learn kusikiza mafans sababu mafans wanaona mbali. Mm. Be ready for anything for now and be strong in Christ so that you will be able to finish or to conquer this battle. Si rahisi. Si rahisi, and you should expect after kupata hao watoto something else is coming. So be ready for that, Senior Dave, and stand strong for you to be able to conquer the battle. Okay, bye. Thank you. My fans, thank you so much for subscribing to my YouTube channel. Naona tunasonga kusonga kusonga. Guys, si tu subscribe tufikishe thao. Tufikisheni to 1K. Nifikishieni to 1K. I beg you for that. Tusonge tukisonganga. If you are a returning subscriber, feel much welcome. Nawapenda sana guys. I love you so much. Nawapenda tena zaidi. Thank you so much. Let us meet to the next video. What are you waiting?